Sikufanya makosa kuweka simu yangu flight mode, sawa?
I got you, babe. Poa poa, si ndio?
Sawa.
Babes, unapigiwa simu. Nataka uniwekee loudspeaker. Nakupenda babe, imagine. That's fine.
Ulidhani na kucheat, babe. Imagine I cannot do that. I do love you.
Hello kamama.
Kwanza jana umeninyamazia ati juu nilipigiwa simu. Shida yako ni nini?
Shida yangu ni vile ulipigiwa simu. Hakuna vile ningefurahia and yet hiyo call ulipigiwa ulikuwa unaitwa kamama. Surely you expect me to be happy.
Sasa mtu hawezi pigiwa simu surely. Simu ni kitu mtu anapiga, it's just a normal thing.
Yes, it's just a normal thing, lakini sasa the communication yenye mlikuwa mna make, mbona akuite kamama? Mbona akuite hivyo?
But did you see me responding? Nilijibu, sema aliita kama mama na hivyo ndo vile conversation ikaisha.
Never respond because ulijua niko around.
Hapana, wewe unajuaje hiyo ndo kwa sababu sikurespond?
So ilikuwa wrong number akikupigia akikuita kamama.
Mi siwezi jua, hata mi sijui.
Nothing like that. But I can assure you to one day utaishi kukumbuka. You are just taking advantage that I love you. Now you think that you can do anything to me.
Mbona unaongea hivyo?
Don't take advantage, babe.
Unaongea hivyo kwa nini? Kwani mimi nimeshakwambia hizo vitu zote unasema?
Hujaniambia, but the action speak louder than words. The action speak.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi anajua kuna kitu nilikufanyia jana. Sasa wewe kwanza jana umetulia tu, mtu uko huko tu.
Okay, please. Just give me some peace of mind. Just want to sleep. Just want to sleep.
Good for you then.
Leave me alone. Leave me alone. Leave me alone. What is wrong with you? Enda ongea na mbaba wako. Sitaki anything to do with you.
Usikuwe hivyo, sweetheart. I'm ready to explain everything. Don't be like that, please.
Ready to explain what?
I can tell you everything that happened. Please try to listen to me so you know that I love you. Nakupenda.
Najua unanipenda lakini surely that thing yenye ulifanya, it is not really pleasing.
I will explain, please. Are you ready?
You'll explain what?
I'm ready to explain, babe.
Nothing like explanation. Imekuwa tu juzi surely, babe. Tulikuwa tunaongelea issue ya flight mode. Now you see, hata ijakaa the same day yenye tulikuwa tunaongea. Now the person is calling you. Hello kamama.
Si hivyo. Unajua inafaa kitu ikifanyika kati yetu, you try to listen to me. You know I'm not ready to lose you. So you better listen to me. I tell you what happened.
Okay, what is it?
It's okay. Unajua babe, nikiwa nyumbani kuna kazini yangu alikuwa anatumia simu yangu. Sasa unajua kama niko home ni kama like mara mingi nakwanga busy. Sasa simu yangu naacha. Sasa nilimweka free akuwa akitumia simu yangu. Ni dem fulani tu huko kazini yangu. Sasa alikuwa anatumia simu yangu. So like huyo baba vile alipiga simu alikuwa anataka kazini yangu simu. So unajua that's why hata siku respond. Juu sasa mimi singe respond na mimi si mtu alikuwa anatafuta. Mimi siwezi kudanganya. So that I love you.
Unajua unanidanganya tu babe.
Hapana, nakupenda. Si wewe si unajua. Si unajua?
You know I love you. That's why you always just wanted to take advantage ya vile nakupenda. But it's okay babe.
We can't do that. Imagine I love you. Ni huyo dem alikuwa anatafuta, si mimi, it's my cousin.
Now how will I be sure that ni hiyo demu alikuwa anamtafuta?
Babe, kwani uniamini?
You know, kama at least ungerespond muongee na yeye nisikie akimention that name ya huyo cousin wako, maybe ningesema alikuwa anasema ukweli, unasema ukweli, maybe ni cousin yako. Lakini nao ulikataa. You never said anything.
But see, you know men, najua like huyo mwanaume nikianza kuongea naye alafu agundue ule dem alikuwa anataka yuko karibu. Unajua sasa ataturn tena mimi aanze kunionyesha kweli haikuwa ni nani vitu kama hiyo. Sasa ni because of you I can't allow that to happen. Imagine hivyo. Si ati nilikuwa nakudanganya. Ningekuwa unajua once ningeshika hiyo simu angeanza kuniongelesha because the other girl was away. But sasa yeah, siwezi kudanganya, si unajua.
Are you sure? Really?
Real. Si unajua.
No babe, unanidanganya. Lakini unaweza kuthibitisha aje kwamba unanipenda?
Si unajua babe, mi singekufanyia hivyo juu hata wewe mwenyewe unajua vizuri that nakupenda. Imagine I cannot do that. It's just because cousin yangu ndiye alikuwa anatumia simu. Huyo mzee alikuwa anasaka cousin yangu, si mimi. Mimi nakupenda, si you know.
Wow. I wish tu ikuwe hivyo, isikuwa unanidanganya.
Na hiyo babe.
Asante kama mama. Babe, unajua tu huwezi nicheza.
Sikujua nakupenda.
Unajua tu huwezi nizungusha. Alafu hii yenye umefunga kwa shingo hapa hata sisikia itakunyonga. Please funga hapo kwa kiuno. Let me do it for you. Yes, like that one. Now. Alafu babe, please, usiwe ni disappoint hivyo tena. Si you know I love you.
Najua. Sitafanya hivyo, nimekuahidi.
Promise?
Promise.
Aya, alafu hiyo birthday yako yenye now that tumesort hii issue yetu, si wacha niende ni buy gift alafu tufanye hiyo birthday leo. Just today.
It's okay, I'll be happy.
You'll be happy?
Yeah.
Are you sure? Sure, sure, sure.
I'll be happy, very, very happy.
Okay, sawa sawa basi wacha niende tao. Niende nilete hiyo gifts. Hope kila kitu itakuwa poa. Nataka nikikuacha hapa, make sure everything is okay, everything is intact. Nikikuja tu ni hiyo bash tunaanza hivyo. Si you told me the other day utapigia mabeshte yako. Pia mimi I'll bring some kama nitakuwa na kama they will be available, wakuje tuifanye. Okay, sawa, bye.
Have a safe journey to town. Na tutajaribu.
Hello Brayo my dear.
Hello.
Ukoaje kababa?
Niko poa sana kama mwana wewe.
Niko poa.
Eh, ndo vizuri kama uko poa. Niambie mazuri ya leo.
Nilikuwa nakwambia ile birthday yangu ni leo, si utakuja?
Ah, sasa kama mata nikose yako niende ya nani?
Eh, sawa, nakungoja.
So unajua nakupenda.
I know.
Pesa, acha basi nijipange pange. At least so that I can look handsome.
Sawa, nakusubiri.
Sasa kama mama, bye.
Bye.
Roni, umeamua kupita hivyo?
Yes. Hapana. Poa sana.
Nakaa poa.
Niko poa, labda wewe.
Ah, mimi pia niko poa. Unaenda wapi sasa?
Nilikuwa naenda hivyo kidogo tao. My girlfriend is having a birthday.
Your girlfriend?
Yeah.
Huyu mwenye anakucheat huyu?
Ananicheat aje?
Guy, kwani hadi nakuhurumia.
Mbona?
You mean ye yote yenye girlfriend yako anakufanyia bado, yani uko na guts ya kwenda kumbuyia gift?
Yeah, si nampenda. Mbona sasa nikumbuyie?
Hata kama ni kumpenda. Ah, hapana, hii si poa. Unapenda mtu anakufanyia hii yote?
Itabidi tu, you know, somebody mwenye nampenda.
Hakuna cha kubidi.
I can do it. I can do everything for her.
Ah, achana na yeye.
She's my girl.
I'm here for you.
You are here for me, yes, but at saizi aki, please, I'm just married. Sasa hakuna vile nitafanya.
Ai. Sasa mbona uko married na mtu anakufanyia hii yote? Si wachane na yeye. Ama kwani kuna big deal?
No, but nampenda.
Hata mimi nakupenda kwani?
Yes, but kuna mtu alimpenda ni mbele yako.
Zii, hadi mimi bado naweza kupenda. Kwani naweza achana na yeye.
No, wacha tu niende nimbuyie, acha niende nimbuyie gift,
Guy.
niende birthday yake please.
Sawa basi.
But if maybe you don't mind, tunaweza enda pia kwa hiyo bash pamoja.
Kuje bash. Mbona sasa?
Inaweza kuwa poa sana. Ndio.
Nikuje nione venye mnafanya huko.
Yeah.
Ai, nitaka aje?
So we are friends, you can come as a friend, something of that sort.
Taka Okay, we shall see.
Okay.
Sawa.
Hello, sasa
Poa, usharudi?
nisharudi.
Hiyo ni poa. Umetembeaje?
Nimetembea poa.
So we are ready for the party. So be, nimepigia marafiki wangu wengine simu, nikapigia Brayo. So unajua Brayo yule best yangu.
Brian tena babe.
Yule Brayo boy wa Karo. So namkumbuka nikakwambianga tuliendanga kwa party yake juzi.
Oh, I remember, I remember, I remember.
Yeah.
So he's coming.
Is coming. Utamuona, acha akifika nitakwambia ni huyo, sawa?
Okay, haina shida.
It's okay. So, birthday boy. Yeah. So, itakuwa poa. Wageni wetu washawasilia. I hope it's nice. Usiniaibishe, si unajua.
Yeah. You see, even one of my friend is here, over there. She's here.
Oh, sasa.
Bibi na mabwana, niwakaribishe tena katika shughuli yetu ya Bwana Ronnie na mwanadada Josephine akisherehekea birthday yake. Naam, ningependa birthday boy asimame na ajieleze, ajiwasilishe kwa umma kabisa na atuambie alionayo kwa siku ya leo. Karibu sana.
Okay, ladies and gentlemen, I want to wish that kila mtu ako poa and I want to welcome you to this party ya my baby girl here. Najua kwamba haijakuwa rahisi, it has been a long journey, ups and downs, tumekuwa na challenges nyingi sana, but I believe that from this start najua kwamba Tunaenda kuwa vizuri and our relationship is going to be strong. Indeed, it is going to be bold. So on this special day, I decided to this special gift to my lovely wife to be, and I want her maybe to stand up. You can stand up so that nikupatie. Stand up. Stand up. Receive this special gift as a sign of love for you. I really love you. Happy birthday to you. Happy birthday. Uniibisha babe, surely. You want even